Peter Shalulile mwamba kabisa tayari ni mwananchi na ameshatua. Kwema kapteni?
Bana, nashukuru Mungu, raha tele, furaha bulbul imenikauka nakwambia, yani kwa raha jana usiku.
Mpaka sauti imekukauka kapteni. Inaonekana jana mambo yalikuwa
Yani kwa kweli kwanza sikutegemea na sikuamini. Yani ilikuwa ni surprise tumefanyiwa wana Young Africans.
hukutegemea.
Sikutegemea. Sikutegemea. Kiukweli ni macho yangu au nini? Huyu Peter Shalulile striker ghali barani Afrika. Huyu huyu ambaye Simba walikuwa wanamtaka. Da, kweli umaskini mbaya.
Umaskini.
Umaskini mbaya. Umaskini mbaya wanakwambia ukiwa mkosefu wa pesa vitu vizuri utabaki kuvisikia na kuviona na kuvitazama tu. Kwa maana wanasema hata mtoto wa kike mzuri mrembo fulani hivi kama huna pesa basi utaendelea kumuita shemeji. Kwa Simba Peter Shalulile ni shemeji yao. Si hawana hela? Hawana hela. Wewe unamtaka Peter Shalulile, pesa huna. Maana yake nini? Kitu ambacho wanatakiwa kukifanya sasa hivi mashabiki wa Simba ni kumshukuru sana Gharibu GSM.
Mashabiki wa Simba wamshukuru GSM.
Yes, na hata viongozi wao wamshukuru kwa sababu tunapata mchezaji ghali barani Afrika, mchezaji bora barani Afrika anakuja kwenye ligi yetu ya Tanzania.
Kwa nini?
Maana yake ni nini? GSM ana mpango wa kuhakikisha ligi yetu inafika mbali na kufika hata namba 2, namba 3, namba 1 barani Afrika kwa kutuletea wachezaji kama hawa. Ni juzi tu tumetoka kuona Mawata player wametambulishwa, wachezaji wakubwa kabisa barani Afrika, lakini leo hii anatuletea Peter Shalulile, mchezaji ambaye hatukutegemea kumuona. Mimi niwaambie tu, rai yangu ni moja. Mashabiki wa Simba, mnayo nafasi ya kuzungumza na viongozi wenu. Waambieni wafanye usajili wa mabeki. Alichokifanya Young Africans kitakuja kuleta madhara kwa mabeki. Wanakuja maadui wa mabeki, wanakuja maadui wa magolikipa, wanakuja rafiki wa nyavu. Leo hii Simba mpaka sasa hivi amemsajili nani beki? Chilambo. Astaghfirullah alazim.
Nathanieli.
Chilambo akamzuia Peter Shalulile. Are you serious in football Tanzania?
Kapteni, Kiingereza kina flow sasa hivi.
Yani sasa hivi tunaletewa watu wanaopiga Vingereza. What a player. Hatari. Peter Shalulile anakuambia hello wananchi, how are you? Peter Shalulile. Bwana I'm here.
I'm here.
Hatari wewe. Tumefurahi sana kiukweli.
Kilichokuvutia zaidi ujio wa Shalulile na kitu ambacho kutegemea ni kwamba wapinzani wako pia walikuwa wanamhitaji sana na lakini ametua kwenu dakika za jioni.
Peter huwa anachomekea Salome. Ndio maana nimekuja na vitu hivi jamani.
Kwa kwenye kapteni mbele tuweke nini?
Weka Shalulile, Captain Shalulile hapa.
Na mikato inaanza Shalulile.
Inaanza. Kilichonivutia zaidi, kwanza lazima tuambie, Simba hajawahi kuweka bato na Young Africans kwenye kumpata mchezaji, alafu akampata mchezaji mbele ya Young Africans.
Okay.
Ukiona Simba amempata mchezaji, ni mchezaji ambaye Young Africans hajamuhitaji. Kwa hiyo tuseme tu kwamba GSM ametia pesa na anaendelea kutia pesa. Ni pesa nyingi sana ametoa kwenye usajili huu. Kwa mimi binafsi, kwa usajili ambao ameufanya Gharibu GSM kwa Young Africans, ni usajili ambao malengo yake ni kuleta kombe la klabu bingwa barani Afrika. Na naliona kombe la klabu bingwa barani Afrika likitua kwenye ardhi ya Tanzania kwa msimu huu unaoanza, kwa sababu kwa wachezaji kama hawa ni wachezaji ambao mimi lazima niwaambie ukweli.
Msimu gani kapteni?
Young Africans msimu wa michuano ya klabu bingwa barani Afrika tumeipoteza nafasi ya kwenda hatua ya robo finali na mwendelezo padogo sana. Na sana sana ni kwenye mechi ya nyumbani dhidi ya National Ahly. Kama tungeshinda ile mechi tulikuwa tunaenda, lakini nani ambaye alikwenda kwenye nafasi yetu? Alikuwa ni Farabati. Uwezo wake ulikuwa ni mdogo na alikuwa apewi nafasi sana. Lakini alifika wapi? Alifika finali. Kama Farabati ambaye kwetu sisi alikuwa ni underdog, alifika finali. Sisi kwa kikosi hichi ambacho kimetengenezwa kwa pesa nyingi na Gharibu GSM. Mimi nishangaa GSM apande ndege anakwenda kumfuata mchezaji. Wewe uogopi anakuja nani? Gharibu GSM anapanda ndege.
Ikakushtua hiyo.
Imenishtua. Gharibu yupo kwenye chopa, anakwenda wapi baba huyu? Na hali sasa hivi, hali mwangalia Ally Kamwe. Sasa hivi kifua chake kinagandisha. Hali alivyokuwa hana siri yule, angekuwa ameshatwambia.
Mapema. Lakini alikuwa ameshaanza zile shashi.
Kila tukimuuliza.
Alizianza ali.
Achana na zile shaa. Yaani kutuambia kwamba GSM anakwenda wapi alikuwa asemi.
Okay. Aliwapita hadi nyinyi.
Tunaona tu bana tayari huko jamani. Tayari baba kati ya hela. Alafu hajaongea maneno mengi, unataka bei gani? Kwa maneno mengi, kelele nyingi.
Haya, mnataka bei gani?
Tajiri akamaliza.
Basi haina shida, saini hapa. Hey, na hata hivyo bado kuna mchezaji anakwenda kutambulishwa, itakuwa ni balaa tena.
Tubaki kwanza kwa Shalulile, wanasema ni maji ya jioni, kwamba nyie mmempata akiwa ametokea Mamelodi, lakini akiwa mchezaji huru. Kama ingekuwa kiwango chake ni yule Shalulile ambaye watu wanamfahamu, basi hata Mamelodi wasingeweza kumwachia. Kwa hiyo mmechukua mchezaji ambaye umri tayari umeshaenda na watu wanaona kama quality yake tayari imeshuka. Unazungumzaje kwenye hilo, captain?
Mara baada ya wao kumkosa, sasa hivi amekuwa maji ya jioni. Astaghfirullah. I say. Wao wamemkosa, sisi tumempata kwa sababu tuna pesa. Wao wameshindwa kufikia fedha ambazo walikuwa wanazitaka. Amesikika mchambuzi mmoja Wilson Huruma akisema kwamba ni kweli Simba walikuwa wanamuhitaji Peter Shalulile, lakini Steve Barker amekataa kutokana na umri wa nani?
Wa Shalulile.
Wa Shalulile, kwamba umekwenda. Sasa tumwambie kwamba Wilson Huruma, kama unaona umri wa Peter Shalulile umekwenda, basi umekwenda wewe.
Kama anaona
Umri wa Shalulile umekwenda, jua umekwenda wewe.
yeye ndo kaenda.
Yeye wewe ndo umeenda, yeye yuko pale pale. Kwa sababu tuangalie kwenye ligi yetu, Peter Shalulile umri wake, wewe unavyosema umri umekwenda, wewe ndo una cheti chake cha kuzaliwa.
Simu yake inasomeka pale ukimsearch.
Umri wa Peter Shalulile na umri wa Chama, nani mzee? Chama ana miaka inakaribia miaka ya Ronaldo, miaka ya Messi 49, sijui ngapi.
Hapa 35.
Ana miaka 30 ngapi?
35.
Si mzee huyo?
Shalulile 33.
Shalulile ana miaka 33, Chama na miaka 35. Nani mzee? Sema kwa umri wa namba, nani mzee?
Wote wakubwa.
Chama ni mzee. Hasa wewe unasemaje kwamba ni mchezaji mzee anakuja kwenye ligi yetu? Wewe ndo mzee. She, watu walioendelea nchi za mbele hawazeeki.
Labda kocha Steve Barker ameona asiwe na wachezaji wawili wakubwa wa kimataifa wenye umri mkubwa.
Wanasema Steve Barker anawaonea huruma Simba, ni fedha nyingi Peter Shalulile anataka. Yeye akawaambia wasimchukue kutokana na umri wake. Na wakati pale pale anamiliki mchezaji mwenye miaka 35, Shalulile ana 32. Nani mzee? Wewe unamkataa Shalulile? Wewe una hela.
Kwa shida ni hela, wanyooshe maneno.
Wewe umemkataa Shalulile na wakati. Halafu Steve Barker, labda nikuulize. Kocha wa Yanga anaitwa Manqoba Ngweti, si ndio? Anawaambia namhitaji Peter Shalulile kwa sababu amefanya naye kazi, anamjua. Peter Shalulile akiwa chini ya mikono ya Manqoba amefunga magoli mengi. Kwa hiyo yeye anamuona ni striker ambaye anamjua toka akiwa amesajiliwa pale, anamfahamu vizuri. Sasa nataka tumwangalie Manqoba akiwa pale Mamelodi amechukua vikombe vingapi? Huyu Steve Barker akiwa pale pale South Africa alikuwa nafasi ya ngapi kwenye ligi yao na amechukua nini kwenye ligi yao?
Tathmini sasa hiyo.
Huyu Steve Barker alikuwa ni underdog kwenye ligi ya South Africa, yani yuko huku kwenye timu ambazo zinaburuza mkia. Yani wewe uende ukajifananishe na mtu ambaye anachukua ligi ya South Africa, halafu uende ukaseme kwamba na huyu mchezaji anahitaji hela nyingi, halafu uwezo wake ni mdogo, umri umekwenda, ni mzee, wakati wewe unamiliki kibabu kizee Chama. Come on. Kwa tuache kutengeneza, waambieni ukweli Simba.
Kwa ni pesa.
Tieni fedha. Simba hawana hela. Si umeelewa? Hela ya kuchukua wachezaji, nani anatoa hela? Labda nikuulize wewe, nani anatoa hela?
Tajiri Modewi.
Tajiri gani? Tajiri huyu mimi nakwambia muda sio mrefu utakuja kuniambia. Tajiri huyu kwanza wanataka wamnyonyoe, wamtoe. Hey.
Wanataka?
Wamtoe. Huko mpango mkakati umeandaliwa kwa ajili ya kumngoa.
Hiyo ya lini tena, captain?
Naijua hiyo ndo nakupa hiyo. Hii wanaona mpango mkakati wa kumuondoa. Yes.
Tajiri.
Yeah. Kwa hiyo sasa nani anayetoa fedha? Huyu anayetoa pesa za kumchukua Peter Shalulile nani? Wewe hujawahi kumsikia tajiri anapiga hesabu ya fedha alizotoa?
Hasara alizoingiza.
Hasara alizoingiza. Hivi yani kama ndo wewe yani. Twende tu taratibu, yani kama ndo wewe ndo yule tajiri. Umepiga hesabu ya fedha nyingi ambazo umetoa na hujaingiza chochote na unasema umekula hasara. Uende ukachukua usajili wa bilioni nyingi kumpatia Peter Shalulile. Yaani na kuingia akilini. Uwezo wa Simba ni kuchukua wachezaji kama wakina Chilambo, wakina Kevin Nation, wa kumchukua mchezaji Osman Wabuza, ndio uwezo wao.
Wameshusha lakini Kapteni
Hivi kweli unamchukua Chilambo akamkabe Peter Shalulile? Jamani, tunawaambia tena, mashabiki wa Simba wenye nafasi, mliopata nafasi ya kuzungumza, waambieni viongozi wenu kwa hichi walichokifanya Young Africans, kuleta wachezaji wenye uchu na magoli.
wasajili.
Tunahitaji mtuletee mabeki wa kumzuia Peter Shalulile. Tunahitaji mtuletee beki wa kumzuia Watashe.
Eshe Ibrahim. Tunahitaji mtu wa kumzuia Chuga. Tunahitaji mtu wa kumzuia Kia Azizi Steph. Hivi hajatangazwa? Bado. Mimi na haraka kujamulia mambo.
Kwa chuma kile cha mwisho sasa cha kimataifa ndo Aziz Ki.
Hapo nimejiamulia hapo. Nimejiamulia, tusubiri. Saa 5 usiku show za wakubwa. Yaani watoto wanatambulisha saa 7 mchana, lakini wakubwa ni saa 5. Uwe kama umewahi kulala? Sasa hivi mimi silali mapema. Chochote kinaweza kutokea.
Kwa chuma kingine leo.
Hatuna muda wa kupoteza. Ni muda wa Mawata player ulishaambiwa. Mimi nikwambie kwa huu siri wanaofanya Young Africans, huu siri anaofanya GSM, huu siri anaofanya engineer, huu siri anaofanya Ally Kamwe na vijana wake wa idara ya habari. Mimi nakwambia huu siri, kuna siku tutakuja kuamka tukute ametambulishwa Ronaldo au Messi anakuja kumalizia hapa.
Asante kapteni.
Asante sana.